Jumapili ya Novemba 5 mwaka huu, Rais John Magufuli ametimiza miaka 2 tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Dr. Hassan Abbas alibainisha mambo 10 ambayo uongozi wa Rais Magufuli unajivunia kuyatekeleza katika kipindi hicho cha miaka 2. Rais Magufuli aliapishwa kuwa rais wa serikali ya awamu ya 5 Novemba 5 mwaka 2015, akichukua nafasi iliyoachwa na Rais Jakaya Kikwete aliyehudumu kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Jambo la kwanza kati ya mambo 10 aliyobainisha Dr. Abbas ni pamoja na katika kipindi chake Rais Magufuli amesimamia uwajibikaji wa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla na kufanya utumishi wa umma kuwa na ari mpya ya kuchapa kazi na kufanya utumishi wa umma na ari ya kuchapa kazi kuwa kubwa. Jambo la pili ni serikali imeweka msukumo mkubwa katika ukusanyaji kodi na kuziba mianya ya ukwepaji kodi, lengo likiwa ni kuongeza mapato ya serikali chini ya mkakati huo. Dr. Abbas anasema zaidi ya shilingi bilioni 236 zilizokuwa zilipe watumishi hewa zimeokolewa. Jambo la tatu la kujivunia katika uongozi wa Rais Magufuli ni serikali kujikita katika vita dhidi ya ufisadi, wizi na ubadhirifu wa mali za umma, jambo ambalo limesaidia kuleta mageuzi makubwa katika uboreshaji wa huduma za jamii, kwani fedha zilizookolewa zilielekezwa katika maeneo hayo. Jambo la nne ni kumekuwa na msukumo mkubwa wa kulinda rasilimali za taifa na kuhakikisha kwanza haziibiwi na wajanja wachache na pili zinatumika kwa manufaa ya wananchi wote. Chini ya msukumo huu, serikali imepitia upya mikataba na sheria za madini. Sheria mpya zinaihakikishia Tanzania sehemu kubwa ya mapato kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini. Jambo la tano ni serikali pia imejikita kufanya maamuzi magumu ambayo katika hali ya kawaida wengi waliamini kuwa ni mambo yasiyowezekana. Mfano wa uamuzi huo ni kubana safari za nje, jambo ambalo liliokoa mabilioni ya shilingi. Uamuzi mwingine ni azma ya serikali kuhamia Dodoma, ambayo kwa miongo kadhaa ilibaki kama kauli mbiu tu, lakini hivi sasa wizara zote tayari zimeshahamia Dodoma. Jambo jingine ambalo limeipambanua serikali ya awamu ya tano ni dhamira ya kujenga taifa linalojitegemea kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato ili nchi jitosheleze kwa matumizi yake. Chini ya mkakati huo, ukusanyaji wa mapato umeongezeka kutoka shilingi trilioni 9.9 hadi shilingi trilioni 14 kwa mwaka. Jambo la saba la kujivunia katika uongozi wa Rais John Magufuli ni serikali yake kujikita katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati kama vile ujenzi wa reli ya kisasa na uboreshaji wa shirika la ndege. Ununuzi wa ndege umefanyika kwa kutumia fedha za ndani na hadi Julai 2018 ndege hizo zitakuwa zimewasili nchini. Aidha, ili kuhakikisha inatoa huduma nzuri kwa wananchi, serikali imeongeza bajeti katika maeneo muhimu ya sekta za afya, elimu bure na miundombinu ya barabara. Upatikanaji wa dawa katika hospitali za umma umeboreka kutokana na mkakati wa serikali wa kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji na bajeti ya Wizara ya Afya kuongezeka kutoka shilingi bilioni 30 hadi shilingi bilioni 261. Jambo la tisa la kujivunia katika uongozi wa Rais Magufuli ni Tanzania ya viwanda, ambayo nalo ni jambo linalotiliwa mkazo na serikali hii ikiamini kuwa ndiyo itawezesha nchi kuingia katika uchumi wa kati. Jambo la 10, Rais Magufuli amejipambanua kama kiongozi ambaye anatekeleza kile anachoahidi. Jambo hilo limefanya yale anayoahidi yaonekane dhahiri na hivyo kujenga imani kubwa ya wananchi.